Moja kati ya mtu ambaye anapenda technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili alikuja DM na kuuliza kwamba kuna tofauti gani kati ya simu ambayo ina megapixels nyingi na ile ambayo ina megapixels ndogo katika upande wa kamera, kwa sababu kuna baadhi ya simu ambazo unaambiwa zina megapixels chache lakini picha yake ni kali zaidi kulinganisha na ile ambayo ina megapixels nyingi. Mfano, chukulia simu ya iPhone 14 Pro Max ina megapixels 48 katika main camera, alafu nenda katika Samsung S23 Ultra mpya kabisa ina megapixels 200. 48 na 200 ni tofauti kubwa sana, lakini katika upande wa picha utaona picha ya iPhone 14 Pro Max ni kali zaidi, sio kulinganisha na S23 Ultra. Of course, sasa megapixels ni nini? Kama ni mtu ambaye unafuatilia technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, unafuatilia kwa ukaribu, utakuwa tayari unaelewa kuhusiana na hiki kitu, kwa sababu ni kitu ambacho tayari nilishawahi kukitolea maelezo yake, lakini kwa sababu nimeambiwa na mshikaji, na of course kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba watu wanajifunza kuhusiana na technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, basi si vibaya kama nikarudia tena kwa kila mtu kuweza kuelewa kiundani kabisa. Ila hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Ni check katika Instagram natumia /tz, Twitter ni /tz_, usisahau TikTok nipo pia ni /tz kama vile kwenye Instagram. Ebana, karibu sana. Sasa megapixels ni nini? Ebana, megapixels ni kiwango cha pixels ambazo zinapatikana katika picha. Pale ambapo unapiga picha ama unachukua video, kuna vipicha vidogo vidogo ambavyo vinaitwa pixels. Sasa zile pixels zikikaa kwa pamoja ndo zinatengeneza picha. Kwa hiyo zikiwa kiasi kadhaa tunasema ni megapixels kadhaa. Mfano ukiambiwa 4K, video ya 4K maana yake ni kwamba kuna pixels 4000 ndani yake. Ni vipicha vidogo vidogo ambavyo vimekaa kwa pamoja ndo vinatengeneza hizo resolution ya 4K, kwamba zikiwa kadhaa tunasema ni hivi, ikiwa hivi tunasema hivi. Kwa mfano ukiambiwa Full HD maana yake ni kwamba ni 1920 urefu alafu 1080 upana. Kwa pamoja ukitimes kiwango ambacho kinapatikana humo ndani, iko ndo kiwango ambacho cha pixels ambazo zinatengeneza Full HD. Sasa pale kwenye simu ukiambiwa simu hii ina megapixels 48, hii ina megapixels 200. Megapixels sio uzuri wa picha, unatakiwa kuelewa. Mfano unaweza ukachukua kamera yako ukapiga picha ambayo ina megapixels nyingi sana, ukakuta hiyo picha ina megapixels labda 200, lakini picha sio nzuri, isiyo picha kali. Ukaichukua ukaipeleka katika Adobe nini, ukaitengeneza ndio ikawa picha kali. Sasa picha kali sio pixels. Unajua, nakumbuka zamani sisi tulikuwa tunaangalia, ukisikia kamera na megapixels 12, 16, ina 24, mtu anasema hey, kamera yake itakuwa kali sana. Hapana, kamera kali ndiyo kwamba inakupa picha yenye quality kubwa, lakini sio picha nzuri. Unapozungumzia pixels, megapixels katika simu, unazungumzia uzuri na quality. Uzuri na quality ni vitu viwili tofauti. Chukulia mfano, umeenda zako dukani kwenda kununua jeans. Umeenda pale unakuta jeans kali sana, kimuonekano ni nzuri sana, lakini material yake sio mazuri. Yale material ndo tunasema ni quality, kwamba yale material ndo pixels. Chukulia mfano, umeenda zako dukani kwenda kununua jeans, umekutana na jeans nzuri sana kimuonekano. Sasa kimuonekano ndo uzuri wa picha, lakini ile jeans material yake sio mazuri, ukiichukua na kwenda kufua mara moja inapauka. Sasa yale material ndo quality ya picha, tunasema hizo sasa ndio tunasema megapixels. Pale ambapo unapiga picha, inawezekana hiyo picha ikatoka vizuri sana, kwamba kamera yake inatengeneza mwanga vizuri, inaongeza rangi kama picha za iPhone. Unajua picha za iPhone zinaongeza mwanga na rangi, lakini pia zinatengeneza beauty. Kwa hiyo picha inatoka vizuri sana, lakini megapixels ni chache. Ina maana gani? Ukichukua picha ambayo imepigwa na iPhone, ukiichukua na kuipeleka kwenye software kama labda Adobe Photoshop ama Adobe Lightroom, kusema hiyo picha unataka kuiedit na uiongeze kiwango cha pixels, labda ni picha ambayo imepigwa kawaida, ukasema mimi nataka niitoe katika picha pana, utaona inapoteza quality kwa sababu pixels zake ni ndogo. Lakini piga picha na Samsung S23 Ultra, chukua picha itie katika Adobe, hata kama haina mwanga vizuri, unaweza kuongeza zako mwanga na rangi, alafu pia ukazidi kuipanua kwa sababu ina pixels za kutosha. Mfano, chukua iPhone, piga picha vizuri tu pale pale katika simu yako, alafu zoom ile picha izoom, tanua mara ya kwanza, mara ya pili, utaona quality inapotea. Zile pixels unavyozidi kuzitanua zinapoteza quality. Lakini picha ambayo imepigwa na Samsung S23 Ultra inawezekana ikawa sio kali sana, lakini unaweza ukaitanua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, bado ina muonekano ule ule kama ukiwa umerudisha katika udogo. Hiyo ndo maana Ya pixels. Kwa hiyo pixels sio uzuri wa picha, pixels ni quality ya picha. Nimekupa mfano mzuri kabisa wa nguo, t-shirt umeenda ni kali, ina muonekano mzuri, cutting yake color nzuri kabisa, ukivaa na jeans yako unapendeza, lakini hiyo t-shirt ukifua mara moja tu, hakuna kitu tena. Kwa hiyo pale kwenye yale material kwenye kufua ndo pixels ama megapixels. Lakini t-shirt hiyo hiyo unakuta ni mbaya, haina muonekano mzuri, lakini unaambiwa ni pure cotton. Ukifua utafua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, bado ina quality ile ile kama bado iko dukani. Sasa hizo ndo tunasema megapixels. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa, eh? Kama una swali unaweza ukauliza ukasema bana, una kitu gani ambacho unatamani kujuzwa katika ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Naomba nikukumbushe tu ya kwamba kama ni mtu ambaye upo ndani ya Dar es Salaam lakini harakati zako zinakubana kwenda kuingia Kariakoo na kwenda kununua chochote kile, basi unaweza ukacheki na mimi, kwa sababu kuna kitu kinaitwa Snash Nitume. Namba ya simu ambayo unaiona hapo, wewe piga simu, sema uko wapi, unahitaji kitu gani. Sisi kwa uaminifu kabisa 100% tutachukua na kukuletea popote pale ulipo chochote kile ambacho unakihitaji. Lakini hii sio kwa Dar es Salaam peke yake, upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam unahitaji kununua kitu kutokea huku, basi wewe sema tu bana, mimi naogopa kutuma hela yangu kwenye duka fulani ama sijui duka lolote, ila nahitaji kitu fulani, unaweza ukacheki na mimi. Snash Nitume ipo kwa ajili yako, nitume tu popote pale ambapo unataka, and then mimi nitaenda kuchukua na kukuletea kwenye mkoa ambao ulipo. Haijalishi uko wapi, as long as kwamba upo ndani ya Tanzania na unaongea Kiswahili vyema kabisa, tutaelewana vyema mimi na wewe. Hata kama unaongea Kiingereza, wewe nitume tu, nipo kwa ajili yako. Namba ya simu ni hiyo hapo. Lakini pia naomba nikukumbushe kwamba kama ni mtu ambaye unahitaji TV nzuri, unahitaji TV ambayo ni kali zaidi, TV ambayo inaendana na wewe na mazingira ya Kitanzania, yupo mwamba ambaye amekuja kufanya mapinduzi ya burudani hapa kwetu Tanzania, anaitwa Haya. TV ya Haya ina vitu vingi sana vizuri. Unaweza ukachukua nchi yoyote ile 50, 55, 60, 65, TV ambayo ni nzuri. Kwanza ni smart, lakini smart 4K HDR ambayo inakupa details zote muhimu ambazo unatakiwa kuzipata. Sasa nadhani ni time yetu na sisi wa Tanzania kujiachia kwa TV nzuri kutoka kwao Haya. Haya kuna vitu vingi sana, zipo TV lakini AC zinakuja, washing machine, mafriji pia yanakuja ya Haya. Unasubiri nini? Hii ni time yako ya kuenjoy na product nzuri za Haya ukiwa nyumbani kwako. Niite Snash, check na mimi katika page yangu ya Instagram Snashtz. Asante sana, till next time. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwangu. Hii ni time yako nzuri kabisa kushare na mwenzako, ili na mwenzako na yeye share kwa mwenzake, wapeane habari kwamba katika ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili kuna kitu kizuri ambacho tumekipata kule. Bana, till next time. Bye bye.
Haier. Inspired Living.